Mimi kwa majina naitwa Evans Geoffrey Ambale, MCA Butsotso Central, nikiwa Vice Chair wa Lands Committee. Kwa siku ya leo tumekuja hapa kuidhinisha Butere kuwa municipality. Na tumekuja hapa kuuliza wana Butere wamekubali kuwa na municipality. Municipality na maana yake kubwa sana. Municipality, kazi ya municipality ikiwa pahali maisha inaendelea, inasaidia watu kwa mpango mingi sana. Biashara inaenda juu, manufaa, mashamba, produce inaenda juu, hospitali na kila hospitali, maji, barabara, loans kutoka kwa World Bank, sitima. Hiyo ndio maana mkubwa sana kuwa na municipality yenu. Hamwezi kopa pesa kutoka kwingine, mnakopa pesa direct, mnajisimamia nyinyi wenyewe. So hiyo ndio imetuleta hapa na tumekubaliana na watu wa Butere. Sasa hiyo kamati ya members wa assembly tunapeleka kwa account, kwa assembly tunaenda kuandika report, report turudishe kwa assembly na tuipitishe. Gavana atakuja weka kidole na itakuwa municipality ya Butere. Tukishamaliza report which tutatengeneza next week, tukimaliza tuleta assembly, assembly itapitisha, kwa maana ni kitu tumemaliza, tumekwisha. So gavana akiweka kidole kuanzia usiku, Butere itakuwa municipality hivi karibuni.
Na leo hivi nimefika hapa Butere nikiongoza timu ya kamati ya mashamba Lands kwa minajili ya kuongea na watu wa Butere kwa kuweka mkono kwa kupatia area yetu ya Butere status za municipality. Vile mwenzangu amesema pale mbeleni, mimi niko na furaha kuu sana kwa sababu viongozi wote wa Butere wako hapa ambao tumechaguliwa nao, ambao ni wabunge wenzangu katika assembly. Tumeongeza mkutano vizuri, tumezungumza mambo mazuri na viongozi wote na wale wawakilishi wamekubaliana ya kwamba wamefurahia Butere kuwa municipality. Na Butere sio tu peke yake itakuwa municipality Kakamega County, pia tuko na Malava itakuja kuwa municipality na Matunda pamoja. Na tukishapata hizo municipality tutakuwa municipality tano katika Kakamega County ambazo zitabadilisha maisha ya wananchi na maendeleo ya Kakamega County.
Ni jambo ambalo litaleta mabadiliko sana hapa Butere. Na vile mnajua municipality ya Butere tumeanza na step ya juu sana. Umesikia mambo ya governor alikuwa hapa juzi akiongea mambo ya kuwa na KMTC, tuko na hospitali hapa tayari level 4 hospital, tuko na soko. Kwa hivyo town ya Butere ni ile itaanza kama tayari kuna zile miundo msingi. Na mambo ya municipality nataka nikwambie ni kama mfano, nitumie mfano wa kawaida kabisa. Ni kama tumenunuliwa suti, tumezoea kuvaa vinyasa kama town, lakini sasa tuko municipality ambayo ni level kubwa sana. Kwa hivyo kama county sisi tumeunga governor Barasa kwamba municipality ikuwe tayari, na mwenyewe amesema atakuwa hapa kabla ya mwisho wa mwezi huu kupeana charter ya municipality, na hapo tutaanza kuona tofauti katika huduma za county. Na kuna mashirika ambayo yanatoanga pesa haiwezi kupatia kama mko kwa municipality status, kama World Bank, kuna national government pia kuna pesa zile inapeana. Sasa tunahakika kwamba hizo fedha zitafika katika eneo la Butere, na tukiongeza zile bajeti ya county ya kawaida kutakuwa na tofauti kubwa sana katika maendeleo ya eneo hili. Nalo kwa sababu hiyo fikra ilianza kitambo na tumeendelea, tumekuwa na public participation. Hii si ya kwanza peke yake tu, hii ni kama mkutano wa tatu kufanya kuongea na wananchi, na kuna experts walikuja hapo wakazungumza, wakaangalia kama Butere kweli inafaa kuwa municipality. Kwa hivyo mambo yataendelea yote pamoja. Ward ambayo ina host municipality ya Marama Central tumefungua zaidi ya barabara kilomita 30 na sasa hizi bado tunaendelea kufungua zingine. Kwa hivyo barabara zimefunguliwa, na mambo ambayo yatakuja zaidi ya hapo, kuna mambo ya stima, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya connectivity ya kawaida katika mambo ya kuwa na maendeleo mapya. Kwa hivyo tunasema ni mazuri kuliko ile mabaya ambayo itakuwa. Na ni kawaida mtu akikununulia suti, kwa hiyo usiende kuvaa slippers, tafuta viatu. Tumepatiwa standards, kwa hivyo pia sisi tuinue standards zetu za kuishi katika Butere. Sisi ni town na Butere tutawapatia vile municipalities zinakuanga, nataka tushinde Mumias.
Leo hii tumekuwa hapa Butere kwa maneno ya kuleta muji ambayo ni municipality ya Butere, na hii ilikuwa kamati kutoka kwa bunge ambayo ilikuwa na jukumu ya kutafuta ripoti ambayo imekuja kuwasilishwa kwa wananchi kuendorse.
Na wananchi wa hapa wa Butere leo wamekuwa na furaha na wamesema wako tayari kwa municipality. Hii report, coverage area ya hii municipality ni 62.2 kilomita ya hii mji yote ambayo itasingira hii square itasingira hii jiji la Butere. Ni hapa tu tunahimiza wananchi wa Butere wakuwe tayari, kwa sababu mabadiliko yenye yanakuja ni ya manufaa mingi, na wajipange na wapate vile wanaingia kwa hiyo ratiba ya mji mpya wa Butere Municipality. Manufaa ya municipality ni mingi. Kitu ya kwanza ni bei ya ploti hapa. Ya pili ni upanuzi wa hii soko ambayo inakuwa na opportunity mingi ya wanabiashara kupata ile shughuli ya kila siku. Kasi ya tatu ni ile ambapo wakati ambapo tunapanua hii jiji kasi inakuwa. Manufaa ya nne ni ile wanabiashara kutoka nje, kama tukiweka hapa KMTC, hospitali ikiwa hapa level 4 vile tunajenga hivi, watu wa kupata kazi kwa hizo institution zinawasaidia sana.
Mimi naitwa Geoffrey Ondiro. Mimi ni MCA wa wodi ya Marenyo Shianda. Leo nataka nishukuru sana kamati ya Lands katika assembly ya Kakamega kwa kuja kufanya public participation ya municipality yetu hapa Butere. Pili, pia nataka nichukue fursa hii nishukuru sana viongozi kutoka Butere kwa sababu walianza hii safari miaka zilizopita mingi. Wale viongozi walichaguliwa huku pamoja na viongozi ambao wanatoka katika maeneo haya. Pili, ya tatu pia nataka nishukuru sana aliyekuwa gavana wa kwanza Oparanya ambaye alikuwa na wazo njema kwamba lazima Butere tupate municipality. Na nne, nataka nishukuru sana pia gavana wetu wa sasa Fernandes Barasa kwa sababu wamehakikisha kwamba ile municipality status ambayo tulianzisha hapa Butere imekuja kutimia. Kwa hivyo hawa viongozi wote ni lazima tuwashukuru kwa sababu wamefanya kazi mzuri sana. Pili, ya mwisho nataka nishukuru sana na niambie watu wa Butere ya kwamba kuja kwa municipality hapa ni jambo la muhimu kwa sababu litakuja na manufaa mengi sana. Na manufaa ya kwanza kabisa ni kwamba Butere as a municipality itakuwa na bajeti yake kibinafsi ambayo itafanya maendeleo ama pesa ambazo zitakuja kufanya maendeleo katika hii municipality. Na katika hiyo municipality kuwepo pia italeta pia ajira kwa wale ambao watu ambao hana kazi na wengineo, kwa sababu tutaform board na mengine yatakuja kutengenezwa kwenda mbele.
Leo hii niko na furaha maanake County Assembly yetu ya Kakamega County imeonelea kwamba ilete public participation ili ikuje ijulishe wananchi maneno ya creation of municipality. Nataka kushukuru sana wananchi wa Butere, wamekuja kwa wingi na wameona ni nini imefanyika, na mimi kama Habil Nanjendo Bushuru naunga mkono Butere ikuwe ni municipality na itatuletea maneno mengi. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Butere, asanteni sana watu wa Kakamega County Assembly, na nataka kuunga mkono pia yale wenzangu wamesema kutoka Butere. Hii municipal ikikuja Butere tutapata vitu mingi.
Reverend Isaiah Mnala, mkazi wa Butere na kiongozi wa Butere kwa jumla. Tumechukua hili jambo la kuwa na munisipali ya Butere kuwa ni jambo la muhimu na limetuweka katika ramani kubwa ya Kenya. Kwa hivyo tumeshukuru sana walioanzisha na wanaotekeleza jambo hili.
Kwa majina naitwa Agnes Orembo. Mimi ni mkazi wa hapa Butere na nimefurahia hili swala la kupata municipality. Nimefurahia sana, haswa mimi ni mfanyabiashara. Tumekuwa na changamoto mara nyingi, wauzaji wa vitu vyovyote, kila aina ya mfanyabiashara unapata hatuna investors, lakini tukipata municipality tunaenda kuwa na wageni na biashara inaenda kuwa kwa mpigo. Butere licha ya kuwa na yenye imezaa governor ambaye alikuwa kwa mirengo miwili, itakuwa vizuri sana ikipatikana ya kwamba anatoka sehemu ambayo imekuwa ambayo sasa ni municipality, na hata saa hii sasa yeye ni waziri. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana asikuwe ni waziri ambaye ametoka kichakani. Tunafurahia, tunajua ya kwamba kuna vitu ambavyo vinakuja vingi, colleges zinaweza kuja kujengwa na zitasaidia watu kabisa kabisa.
Kwa majina mimi ni Yusuf Akwale, mkaaji wa Butere. Mimi hili jambo la municipality Ni jambo la muhimu sana na hili litaleta mabadiliko makubwa Butere. Kitu ya kwanza hapa Butere, kitu kama banki hakuna Butere, na ninaomba waziri wetu ambayo Wycliffe Oparanya ataleta hata banki Butere kama KCB, Equity na zingine, angalau Butere, wakazi wa Butere waweze kufaidika. Na mimi sana sana kama mimi ni mwana bodaboda, ninajua Butere barabara zitatengenezwa vizuri na biashara tutafanya vizuri, lami zitakuwa kila mahali na biashara yetu itakuwa mzuri.